Kule Kaitaba, wekundu wa Msimbazi Simba wakiibuka na ushindi wa bao 5-2 dhidi ya Kagera Sugar Wanankulunkumbi, mchezo ambao uliokuwa na ushindani mkubwa on paper, kwa maana ya namna ambavyo rekodi imekuwa mbaya sana kwa Simba, miaka mitatu wakicheza bila kupata ushindi pale Kaitaba. Leo wamemkandamiza goli 5 Kagera Sugar, magoli ya Simba yakiwekwa kambani na Steve Mukwala, lakini vile vile aliyefunga magoli mawili lakini kapteni msaidizi Fabrice Ngoma akifunga bao moja, Shomari Kapombe naye akifunga goli moja, wakati Jean Charles Ahoua, swala la kufunga magoli kwake sio kesi, ni nyinyi tu tafuteni pa kumhukumu ili mambo mengine muweze kuyazungumza, lakini kwenye swala la kufunga kwa Jean Charles Ahoua ni kama kunywa maji tu. Dickson Jackson,
Of course, Jean Charles Ahoua huyu ni mchezaji ambaye mashabiki wa Simba watakuwa wanajifunza kuchukia kumpenda, kumpenda kumchukia.
kwa lugha gani unaizungumza hiyo?
Yani my meaning is akifunga unaona kila mtu anavyomsifia, lakini asipokuwa na mechi nzuri kila mtu huwa anazungumza tofauti, wanasema sio mchezaji mzuri. Lakini tulikuwa na wewe hapa last time, kocha aliulizwa kuhusiana na Jean Charles Ahoua na akasema is a young player, bado mchezaji kijana, ana vitu vingi vya kujifunza. Media ndio zimejaribu kumkuza, waandishi wa habari, lakini yeye bado anaona kuna vitu vingi anaweza akajifunza, na kwa msimu wake wa kwanza unaweza ukamuelewa kocha. Maendeleo ya mchezaji, angekuwa afungi Jean Charles Ahoua tungekuwa na wasiwasi zaidi na kiwango chake na namna anavyocheza, lakini wanakuambia kuna silver lining kwenye performance zake. Ndio top scorer wa Simba sasa hivi goli 6 na anafunga na assist. Ukienda kutazama ni wachezaji wangapi wameregister assist na goli kwenye mechi moja moja, unaweza ukamkuta yeye ndiye anaongoza. Ana mechi kama tatu hivi anafunga na assist ndani kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukiwa shabiki wa Simba unakichukua kama ni mwanga wa timu yako inakoelekea, especially today washambuliaji walikuwa ndo wameibeba game.
Sawa, tuitazame performance ya Elie Mpanzu. Alianza leo kunako kikosi cha Simba. Matarajio ya mashabiki wa Simba, unakiona kabisa wanaenda kukipata wanachokitafuta kwa Elie Mpanzu, ama maji yanaweza akawa mengi kuliko mafuta?
No, Elie Mpanzu anatokea Kongo. Sasa mara ya mwisho kuona mchezaji anayetokea Kongo akawa mbovu, yani ni akija labda unaona hapa, yani unaona kuwa na bahati mbaya, lakini kitu ambacho mashabiki wamekiona kwa mechi yake ya kwanza ni kitu ambacho kinakupa matumaini. Ni mshambuliaji ambaye kweli alikuwa anamsubiria. He was good. He was good. Alikuwa anaonekana kuwa positive, anaonekana kitu cha tofauti na washambuliaji wengine ambao wapo.
Kipi cha tofauti?
Kwa mfano Mutale is more direct. Unajua Simba anahitaji mtu kama huyu, ana mambo mengi. Ana mambo mengi kwenye maamuzi yake. Of course kuna mipira mingi sana unaona amehusika na magoli, kwa hiyo ni kitu ambacho kinakupatia matumaini. Sasa nafasi ya Mutale ukiona kuna Mpanzu unaona huyu ni mtu ambaye anatakiwa achane naye.
Kwani Joshua Mutale hata leo vipi imekuwaje? Hata Kagera pia anadondoka dondoka tu.
Mutale hajiamini. Yaani Joshua Mutale hajiamini. Sasa Simba kama kuna haja wao kuachana na mchezaji wa kigeni mmoja, nafikiri Joshua Mutale atakuwa ni huyo mchezaji.
Hutadhami kama akipewa nafasi na uvumilivu Joshua Mutale anaweza akawa bora sana kama alivyokuwa kule Zambia?
Ndio maana nakwambia unamwona Jean Charles Ahoua sio kwamba ni mchezaji mzuri overall, lakini sasa huyu unaweza ukamwamini kwa sababu ya kitu ambacho anakifanya. Unamtazama Mukwala. Mukwala hafungi magoli every day, lakini he's trying. Yaani unajua kuna yule mtu anakupatia matumaini anajitahidi. Na even coach wake alisema kwamba huyu anajua anatakiwa afunge, lakini bado unamuona kwenye mechi ambazo tunahitaji watu wa press, he's doing that. Tunahitaji watu wafanye mashambulizi, anafanya hivyo. Watu kama wanakupa matumaini hata kama hawako kwenye kiwango chao kizuri, lakini sasa Mutale overall namna anavyocheza yani hata maamuzi yake sio mazuri. Kwa hiyo nahisi kwa kiasi kikubwa ili Simba kupunguza budget za mishahara, nafikiri Mutale wa mwafrodi tu.
Sawa, lakini unaingia mashaka na performance ya Kagera Sugar hii leo, labda walikuwa wabovu sana ndio maana goli 5 zikapatikana, kwa sababu ilifika wakati Simba anaongoza bao 4-0. Pengine bila makosa ya Simba tusingeshuhudia hata goli 2 kwa Kagera Sugar.
No. Nafikiri ukitoa mechi ya KMC ndio mechi bora ya Simba kwa huu msimu. Tena ukitazama ilikuwa away. Kwa hiyo kwa namna nyingi najua Fadlu atakuwa amemind wao kuruhusu magoli mawili, lakini sasa zile goli 5 ambazo wamezifunga zinaweza zikawasamea defenders. Ni mara ngapi tunazungumza Simba anatakiwa afunge magoli mengi kwa sababu ya nafasi na golikipa wa Kagera amewasaidia. Sasa zilikuwa zinakuwa hata goli zaidi ya 5.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa leo washambuliaji wa Simba, Shadrack Chasambi, it was fantastic. Yani Sam ulikuwa unaweza ukasema anastahili kuwa man of the match. Awesu Awesu every day game yake inazidi kuongezeka, afungi, lakini unaona mchezaji, unazungumzia Mutale, lakini angalia mchezaji kama Awesu Awesu afungi magoli, lakini output, input anayoweka uwanjani kila weekend ukimwangalia unapata matumaini na yeye. Kwa hiyo kwa namna nyingi leo Kagera Sugar ilikuta washambuliaji wa Simba wameamka vizuri.
Simba ilikuwa bora zaidi ni na si kwamba Kagera walikuwa wabovu.
Overall. No, Simba walikuwa yani hakuna namna leo Kagera angetoboa hii mechi. Kuanzia mechi inaanza mpaka inaisha, angalia magoli. Yaani ukijaribu leo kutafuta nani alikuwa man of the match, utazungumza Jean Charles Ahoua, utazungumza Fabrice Ngoma, for me he was good. Utamzungumzia Chasambi, he was fantastic. Unarudi kwa Mpanzu, he was good also, huyo Jean Charles Ahoua mwenyewe.
Mukwala.
Kwa hiyo timu inapokuwa na wachezaji zaidi ya wanne watatu wanastahili kuwa man of the match. Jua kiwango cha timu ilikuwa bora, sio kwamba mpinzani alikuwa dhaifu.
Lakini kwenye michezo ya hivi karibuni tumeishuhudia Simba inaruhusu magoli, lakini magoli wanaoyaruhusu ni yale ambayo wao wanajifunga ama wamechomesha kama vile Chemalon.
Yeah, of course.
Lakini leo magoli wametengenezewa, yani wamelazimishwa kwa kupigiwa pasi, tukaona nafasi zimetengenezwa, watu wanaenda kufunga. Idara ya beki bado ina maswali kwa Simba kwamba kuna goli kama la pili lile imepigwa penetration pass ndani kwenye box, Mwamba kafunga. Pengine Simba wanatakiwa badilike kwenye idara ya ulinzi.
Nafikiri ni kitu ambacho kocha anaweza akaanza kuwa concerned nacho, kwa sababu mechi kwa mfano mechi dhidi ya mechi ya hapa waliocheza hapa Dar es Salaam KMC last weekend walikuwa wanastahili kufungwa goli. Of course kwa makosa ya binafsi ya bwana Chemalon.
Na ambao Simba walicheza na Ken Gold, sio?
Of course mechi dhidi ya Ken Gold. Na before hapo makosa wamekuwa akifanya kwenye mechi za CAF wanaadhibiwa. Lakini huko kwenye hizi mechi za ligi kuu, unajua mara ya mwisho wameruhusu goli dhidi ya Young Africans, hiyo ni miezi miwili kabla ya leo. Walikuwa hawajaruhusu goli, lakini sio kwamba walikuwa wako perfect. Yaani ile defense yao ilikuwa inafikiwa na inafanya makosa, lakini opponents walikuwa hawatumii hiyo advantage. Lakini sasa kama leo kwa mfano Kagera wamekuwa very clinical kwenye hizo nafasi, unaweza ukasema huyu bwana Kamara alikuwa anahitaji clean sheet, ila mabeki wake wamemwangusha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwenye michezo ya CAF unaweza
Kamara leo anyoshewe kidole.
yani unajua yani unajua mimi katika kitu ambacho siwezi nikalaumu ni golikipa.
Huwezi kumsonya Kamara leo.
Kwa sababu unajua golikipa leo utamsifia amedaka vizuri, next weekend anaweza akafanya maboko. Ukajiuliza huyu kipa anatufungisha kimakusudi. Kwa hiyo inabidi tuwasamee makipa kwenye kuruhusu magoli. Sasa kwa defense line ile nafikiri Fadlu ataanza kuwa na wasiwasi kwamba hapa anahitaji beki mwingine au wawili watatu wakuja kunisaidia na msimu.
Africans anacheza kesho dhidi ya Tanzania Prisons kwenye dimba la KMC.
Yeah.
Ni mechi ambayo inaweza ikapata msisimko zaidi baada ya kuiona Simba imeshinda leo 5. Huenda Yanga wakasema aibu hii tukute sisi tunampiga mtu hata 7. Inaweza ikaiboost mechi ya kesho. Mechi ya leo inaiboost mechi ya kesho.
Yeah, definitely. Young Africans bado ndio timu ambayo ina nafasi kubwa ya kuwa mabingwa ligi kuu. Kwa hiyo kwa namna nyingi
Na unazungumza ukiwa timamu.
yani hata ukimuuliza Fadlu atakwambia hivyo hivyo. Yeye Fadlu na Simba wanajaribu kushinda mechi zao. Wao masuala ya ubingwa labda wakutane nayo mbele, lakini wao wanajaribu kushinda kila mechi ambayo wanacheza. Kwa Young Africans,
Kwa hiyo unaipa nafasi kubwa Young Africans ya kuwa bingwa wa ligi kuu msimu huu.
yeah, still is a team to beat. Yani kama unataka kubeba ubingwa bado Young Africans ndio team to beat. Na mechi yao dhidi ya Mashujaa point 3 zile zilikuwa ni za thamani sana. Mashujaa ndio timu pekee Tanzania ambao mimi naamini point zao hazichukui kirahisi. Yaani zile alama 3 ukizipata nenda ukafanye party. Wale jamaa wao wanapambana. I like the spirit. Wao ugenini wewe nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kuona ni motivation. Of course mechi dhidi ya ile mechi walitengeneza nafasi. Na Dube unaomba sasa aendelee na trend yake ya kufunga magoli, hii inaweza ikawasaidia. Kwa hiyo kwa Tanzania Prisons hali yao sasa hivi walivyo, huoni kama wanaweza wakaizuia Young Africans. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa Yanga watahitaji kushinda huu mchezo wakiwa wanatazama ratiba pia ya Simba, kwa sababu Simba anaenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya Singida Black Stars.
Ndio.
Kwa hiyo unaangalia ukiwa Ramovic, unaangalia hapa kuna advantage tunao tukaipata ya kulingana point au kuizidi hata Simba point moja. Kwa hiyo siwaoni kama Tanzania Prison wana hiyo nafasi ya kuizuia Young Africans kesho.
Kuna namna ambavyo mashabiki wa Young Africans wanatamani waione timu yao inacheza, lakini kila wakikumbuka Djigui Diarra yuko injury, wanatamani tena mechi isichezwe.
Yeah.
Unaiona performance ya Khomeini ama Abubakar Msheri, Abutwalib Mshery ikarudisha matumaini kwa mashabiki wa Young Africans kuwaamini magolikipa hawa bila Djigui Diarra.
No. The thing is, the first line of defense is to attack. Hicho ni kitu niliambiwa na my professor wakati anatufundisha mambo ya kivita vita kidogo. Kwa hiyo Young Africans, Ramovic anatakiwa atafute njia ya Khomeini asiwe anafikiwa mara kwa mara. Na ndio kitu ambacho Fadlu alisema the reason amepata clean sheet nyingi ni kwa sababu yeye anachoambia wachezaji wake ni kuhakikisha mpira unachezwa sana kwenye half ya mpinzani wake. Hiyo ndio njia pekee. Yaani hata kama una golikipa mbovu tunaweza tusimuone. Yule Victor Valdes wa Barcelona, mimi maisha yangu yote sikuwahi kuamini ni kipa mzuri. Lakini kwa namna Barcelona ilivyokuwa inacheza ilikuwa inamprotect yeye. Kwa hiyo timu kufungwa sio golikipa, ni timu nzima. Defense line, sijui midfielders wote wanahusika kwenye kuhakikisha timu inafungwa au isifungwe. Kwa hiyo kwa Young Africans kumlaumu Khomeini sasa hivi na ndio mechi yake ya pili, sasa tunakuwa harsh sana kwake. Of course yale magoli yalivyofungwa unaweza ukamuelewa kwa kuwa ndio mechi yake ya kwanza baada ya muda mrefu. Unajua levels za magolikipa kwenye timu zinatakiwa kuwa kama hizi za Young Africans. Ni timu chache kama Simba zina bahati ya kuwa magolikipa wanne ambao ni kama uwezo wanalingana, lakini levels za magolikipa, tazama kila timu. Wewe unamuona Fraser Forster wa Spurs.
Ah, tafadhali bwana, tafadhali tusifike huko.
Asa ndio maana nakwambia levels za makipa zinavyotakiwa kuwa. Yaani kipa namba moja anatakiwa kuwa juu sana. Wa pili anatakiwa mfuate. Yaani asiwe bora kama yeye, kwa sababu ni ngumu sana kuwatunza magolikipa wote wawili. Na that's why wakati Raya anasajiliwa na Arsenal, mimi nilijua tu Ramsdale ataondoka. Sasa Ramsdale is not a bad keeper, lakini hawezi akawa wote. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwa na magolikipa wawili wenye quality kubwa. Utakuta mmoja ni mzuri, mwingine kiwango chake kitakuwa ni sio kizuri. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa unatakiwa sasa wewe mwenyewe coach na coach wako magolikipa ajue namna gani anaweza akafanya level za hao wachezaji walingane. Kwa hiyo kwa Khomeini, ili kuzuia asifungwe magoli kama ambavyo mashabiki wa Yanga wana wasiwasi, Ramovic ahakikishe timu yake inakuwa dominant kwenye kila mechi.
Najaribu kufikiria Simba leo amecheza mechi yao ya 12.
Yeah.
Young Africans kesho pia anacheza mechi yake ya 12. Kuna mechi za back to back wanacheza Simba na Yanga ili kukamilisha mechi 15, tuende mapumziko ya mzunguko wa kwanza kumalizika na timu za taifa zianze kucheza michuano ya Mapinduzi.
Yeah. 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 Yeah, yeah. Zianze kucheza. Yeah.
Najaribu kufikiria kama Simba na Yanga ambao wao ndo wana ratiba ngumu ya kucheza back to back, na endapo watavuna point kwenye kila mechi hizi zilizosalia kwenye kukamilisha mechi 15, inatupa picha gani kwamba timu zinazoshindana nyingine licha ya kupata muda wa kupumzika, Simba na Yanga wanapambana kila siku afu bado wanawafunga waliopumzika, inaweza ikawa inatenganisha ligi yetu ubora na timu mbili zilizo bora.
Yeah. Yeah. It's all about mentality. Unajua Young Africans na Simba zinataka ubingwa. Azam mimi huwa nataka niwaweke hapo, lakini kila nikijaribu naona kama wataniangusha. Japo nawaamini sana Azam. Na Azam nikiangalia mchezaji mmoja mmoja naona wana wachezaji quality kuzidi wa Simba na Young Africans. Kwa hiyo yani hiyo ukizungumza unaweza ukaiweka hivyo kwamba timu zingine zinazembea. Singida Black Stars of course wamekuwa na shida hapa katikati, waoni kama inaweza ikawa ni timu ya ubingwa. Tabora sitaki kuwaweka kabisa hata kwenye mazungumzo kwa sababu najua wao wako kwenye fomu nzuri. Sio Tabora eti tu msimu kabla hujaanza tulikuwa tunategemea watakuwa kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo kwa Simba na Young Africans is all about mentality. Tazama Simba rotation inayofanywa na Fadlu kwenye kila mchezo. Sasa hivi kila mchezaji anataka muonyeshe kocha anastahili kuanza. Angalia Young Africans sasa hivi. Huyu Ramovic na yeye anajaribu kuingiza baadhi ya wachezaji, anajaribu kuwapatia nafasi, na of course some of the players levels zimedrop na wenyewe wanatakiwa waongeze. Kwa hiyo ni mentality tu za timu zinataka nini. Simba na Yanga zinataka ubingwa tofauti na timu zingine.
Mnyama Simba, wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kuwa na ukame wa takribani miaka mitatu kuweza kukosa ushindi mbele ya Kagera Sugar, wameshuka dimbani tena leo kunako ligi kuu soka Tanzania bara na kuonyesha ubaya ubwela wao kwa kumtandika Kagera Sugar mabao 5-2, ambao mabao ya kwake yaliweza kufunga mabao mawili, Stefan Dese Mukwala akifunga bao ambao pia amefunga Shomari Kapombe bao la kwanza kabisa likifungua dimba, bila kusahau Jean Charles Ahoua akifunga bao zuri kabisa, na pia Jean Charles Ahoua ndio mchezaji ambaye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo Simba Dhidi ya Kagera Sugar. Hadi hivi sasa katika mechi 10 ambazo amecheza, Jean Charles Ahoua ameweza kufunga magoli 6, ameweza kutoa assist 4, lakini katika michuano ya Kafu mechi 3 ameweza kufunga goli 1 na ameweza kutoa assist 2 za magoli. Jean Charles Ahoua hadi sasa ameweza kuhusika kwenye magoli 13 ndani ya mechi 13, licha ya kwamba watu wengi wanamzungumzia kama mchezaji ambaye anabebwa na takwimu zake tu, lakini ubora wake uwanjani watu wengi wanaokosoa kwa kiasi kikubwa. Lakini ukitazama kile ambacho anakitoa katika kikosi cha Simba, hasa pale ambavyo mtu unakuja kutazama kuhusiana na takwimu, Jean Charles Ahoua takwimu zinambeba kwa kiasi kikubwa. Amepata fursa pia leo ya kuweza kuwa man of the match, mchezaji bora wa mchezo, akitoa ile tuzo ya mchezaji bora wa mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Kocha Fadlu Davids ameendelea kumwamini, na pale ambapo aliulizwa kuhusiana na Jean Charles Ahoua alisema Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri na anaonesha kile kitu ambacho anakionyesha na anaendelea kujifunza zaidi na ataendelea kufanya makubwa zaidi. Mambo ndio yako hivyo yaliyotokea katika uwanja wa Kaitaba, Kagera Sugar wakichezea kichapo cha mabao 5-2 wakimrejesha Simba kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara hadi hivi sasa.